Rais William Ruto amefutilia mbali ulanguzi wowote unaofanywa na serikali kuhusu mageuzi yanayotarajiwa ya huduma ya afya kupitia hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF. Aidha, Ruto amesema huduma ya afya kwa wote itafikiwa tu ikiwa nchi itakubali mageuzi ambayo yanalenga kuvunja hazina ya kitaifa ya bima ya afya ya NHIF.
Sasa mimi nataka niulize nyinyi, si ndio? Mimi nawauliza Kakamega.
Katika msururu wa ziara zake za maendeleo katika kaunti za Kakamega na Nandi, Rais William Ruto alijaribu kutetea mageuzi ya afya yaliyoanzishwa na utawala wake, huku baadhi ya Wakenya wakisalia na wasiwasi kuhusu mabadiliko kutoka katika hazina ya kitaifa ya bima ya NHIF hadi hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF. Ruto anasema hatorudi nyuma katika kubadilisha mageuzi hayo.
Tumekubaliana vile vile mambo ya universal health coverage, na washukuru wabunge wameshapitisha sheria nne mpya ambayo itatusaidia kuweka mpango kamili ambayo itahakikisha hakuna mwananchi anaenda hospitali na anakosa kutibiwa kwa sababu eti hana pesa.
Rais anasema malipo ya huduma ya afya kwa wote yanaweza kufikiwa, lakini kupitia urekebishwaji wake. Ruto pia alithibitisha kurejeshwa kwa mpango wa Linda Mama ambao unalenga kutoa huduma bora za afya kwa mama na mtoto.
We are improving on Linda Mama to make sure that it serves our women and our newborn better, to make sure that we can cover more.
Kwa mara nyingine, Ruto aliwahimiza Wakenya kuunga mkono baraza la mawaziri lililoundwa upya hivi majuzi kama njia ya kukuza umoja katika nchi.
Ndio tumesema tuwachane na ukabila, tuwachane na mambo ya mirengo, tuungane, tuwe team moja, one country, one united nation with a common destiny, us working together for the good and the interest of the Republic of Kenya, from all communities, from all regions and political formations.
Haya yanajiri huku Rais Ruto akikashifiwa na baadhi ya viongozi wa upinzani kuhusiana na ziara zake za maendeleo katika kaunti mbalimbali nchini. Akida Kasim, Runinga ya KU.